Sasa nachoweza kukwambia ni kwamba hili la sasa hivi kwamba Yanga atamfunga Simba, hili haliwezekani. Tarehe 8 timu kikosi kiko vizuri, tarehe 8 timu iko vizuri, tarehe 8 tunaingia sisi tunajua kabisa baada ya dakika 90 tunatoka kifua mbele. Yaani Tyson leo alisema anapigana na mzee Madata, baba yangu mimi nitamshangilia Tyson. Umeelewa?
Ndio.
Basi mechi hiyo tarehe 8 Simba anashinda. Baada ya mechi ni asipigie.
Kama ambavyo unafahamu, mara nyingi tumekuwa tukipiga story hapa na makocha, wachambuzi, watu mashuhuri na wapenda soka, na kama ambavyo unafahamu kuelekea katika dabi ya Kariakoo tarehe 8, basi tunatafuta pia wachezaji wa zamani wa vilabu hivi vya Simba na Yanga kuweza kuzungumzia kuelekea katika mchezo huo. Sasa hapa nimemtafuta Madata Lubigisa, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naungana naye sasa hivi niweze kuzungumza naye kuhusiana na kuelekea kwenye dabi, lakini kabla ya dabi kulikuwa na michezo ambayo imepita huko. Vipi ameweza kuona vipimo vya timu kwa maana ya Simba, upande wa Yanga, ubora wao mpaka dakika hii ukoje? Lubigisa Madata, kama unanipata vizuri?
Niambie kaka.
Safi, mambo vipi?
Mungu na wanadamu.
Ya bwana, tumekutafuta.
Sawa kaka.
Tunajua kuna dabi ya Kariakoo na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmecheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunataka tufahamu kuelekea katika mchezo huo, kwako mtazamo wako ukoje hasa tukitangulia na mchezo mmoja kabla ya dabi? Yanga imecheza na Pamba imeshinda goli 3-0 na Simba imecheza na Coastal Union imeshinda goli 3-0. Ni kipimo sahihi cha kuelekea kwenye dabi na matokeo yatakuwaje?
Kwa kipimo timu zote mbili ziko kwenye kiwango kizuri, zimepata matokeo mazuri kuelekea kwenye mechi, sababu kama timu ingekuwa imepoteza kidogo ungekuwa na mashaka, lakini timu zote zimetoka kushinda. Yanga imetoka kushinda ikiwa imecheza vizuri, kiwango kizuri, amecheza mechi nzuri. Unajua katika mechi ambazo naweza nikasema ni mechi bora katika ligi hii, yani kwa sasa hivi katika mechi 5 6 zilizopita, basi naweza nikaongelea mechi ya Pamba na Yanga na mechi ya Azam na Simba.
Ndio
Hizi mechi zilikuwa bora sana. Kwa hiyo zimeweza kuonyesha kiwango kizuri, na tunajua kuelekea kwenye mechi ya dabi kesho kuu hiyo tarehe 8 timu zimejipanga na zitaweza kutoka na matokeo ambayo ni mazuri.
kiwango kwa maana unavyozungumzia kwamba alikuwa ni mchezo bora, ni kwamba ni kwa sababu timu ambazo walikutana nazo zilikuwa hazikai low block, yani manake zilikuwa hazijilindi sana, zimeshambulia na zimecheza mchezo mzuri, na unamaanisha hicho, lakini kwenye matokeo hayakuwa hivyo.
Kwenye matokeo ya kuwa hivyo, sababu quality iliamua. Quality katika hizo mechi mbili iliamua, lakini Azam walivyocheza na Simba, Azam walikuwa open, walikuwa wanacheza mechi wakiwa wanaitaka, wanacheza mpira wakiwa wanautaka. Walikuwa wanawaheshimu Simba, lakini walikuwa hawaogopi. Pia hata kwa Pamba walivyokuja kucheza na Yanga, wamecheza na Pamba akapoteza, lakini ukiangalia walivyokuwa wanacheza sio kama zile timu zinazokutana na Yanga, KMC, sijui Kengobi, sijui gani. Yaani unaona kuna utofauti, yani kwamba Pamba wanacheza na wenyewe kuna kitu wanakitaka, wanafika, wanashambulia, wanafanyaje, wanafanya position. Yaani kila kitu kilikuwa kwa Pamba kilikuwa perfect. Ni ile tu quality ya wachezaji ndio iliamua mechi hiyo, lakini timu mechi ilikuwa nzuri na ni mechi bora kwangu mimi, mechi hiyo na mechi ya Azam. Kwa hiyo kutokana na vipimo vya mechi hizo mbili, tukija kucheza ukiangalia na mechi ambayo Simba amekuja kucheza na Coastal Union, pia ilikuwa bado mechi nzuri, mechi yenye changamoto, mechi yenye ushindani, japo Simba alipata ushindi, lakini mechi ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8, zote ziko vizuri na lolote linaweza likatokea.
Umezungumzia kuhusiana na mchezo wa Pamba, Coastal Union na Simba pia, kwa maana Pamba na Yanga, Coastal Union na Simba. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ya vikosi. Ukiangalia kwa Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuchezeshwa, kwa upande wa Simba pia hawakuchezeshwa. Ni kama walikuwa wanapumzishwa au ilikuwa ni nini? Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kwa Simba walikuwa wanalazimika kweli kuto kucheza, Kamara pamoja na Fondoh Malone, lakini kuna wengine ambao walistahili kucheza lakini hawakuchezeshwa. Ilikuwa ni hofu kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga pia hawakucheza kama kina Pacome. Ilikuwa ni nini?
Nikianza na upande wa Simba hakuna hofu. Yaani in short kwa timu zote mbili hakuna hofu. Ila ni jinsi gani walimu wanataka wanachokifanya kwenye mazoezi, wanataka kuangalia wachezaji wao wote wamekimasta. Ukiangalia jana ambacho kimefanywa na Duchu ndio hicho hicho ambacho huwa kinafanywa na Kapombe. Kapombe anakupa assist, Kapombe anafunga. Duchu jana katoa assist, japo kufunga lakini katoa. Yaani kile kile ambacho Kapombe anakupa. Ndio jana baada ya kuwa Kapombe yuko nje akawepo Duchu Dande, maana Duchu alikupa hicho hicho ambacho Kapombe huwa anakupa. Na mchezaji mwingine yeyote ambaye hakuanza, ambaye kama Chefondo wa kwanza, lakini kaanza yule nani pale kati, kakupa kile kile ambacho Chefondo huwa anakupa.
Ndio.
Kwa hiyo ni ile mwalimu anataka kuwatumia na wachezaji wengine ili wajue jinsi gani yeye mwalimu ajue jinsi gani alichokifundisha kwenye uwanja wa mazoezi wamekimasta. Ikitokea ndio maana tunaanza wachezaji 11, baadaye tunakuja kufanya sabu, wanaingia wengine. Inaweza ikatokea kwenye mechi tunacheza akaumia mchezaji mwingine, mwalimu inabidi amsimamishe mtu aingie. Akienda akafanya kile ambacho yeye hajakitaka, atakuwa hajatendea haki uwanja wa mazoezi. Lakini kwa yale ambayo yamefanywa na wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Simba, wale walioingia kuchukua nafasi za wachezaji wengine ambao ni key players ambao wanacheza kila siku, wamefanya kile ambacho mwalimu anawafundisha kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa bora kwa timu zote, kwa lineup yoyote itakaoanza siku hiyo. Yaani Yanga wakisema wanaanza na lineup iliyomaliza na mechi ya Pamba, bado watakuwa wako beta. Simba wakisema wanaanza lineup na mechi iliyomaliza na Kosi, bado watakuwa beta, na bado kutakuwa na challenge na mpambano utakuwa mkali.
Kwa sababu ulikuwa ni mchezaji wa Simba, sasa tabii tuzungumze sana mambo ya Simba. Kuiangalia Simba ambayo imepasuka mara 4 mfululizo dhidi ya Yanga, maanake ikipasuka sasa hivi itakuwa ni mara 5 mfululizo, itakuwa ni jambo la kihistoria. Kwa upande wako kama mchezaji wa zamani wa Simba, unaona namna gani kwenye mchezo huo endapo kama ikitokea hivyo, hasa ndani ya klabu ya Simba kutoka utulivu kweli?
Kuna maneno kuna kipindi wanakuambia maneno kwamba hii haiwezekani. Sasa na hili narudia tena, sababu nilikwambia pale kwamba ukasema hatuwezi kuingia nini robo finali, nikamwambia hiyo haiwezekani, sisi tunaenda. Ukanitajia wachezaji wengi sana, sijui nani yupo nani yupo, kwamba hiyo haiwezekani, tunaingia robo finali. Sasa nachoweza kukwambia ni kwamba hili la sasa hivi kwamba Yanga atamfunga Simba, hili haliwezekani. Tarehe 8 timu kikosi kiko vizuri, tarehe 8 timu iko vizuri, tarehe 8 tunaingia sisi tunajua kabisa baada ya dakika 90 tunatoka kifua mbele.
Umesemaje?
Tarehe 8 tunaingia uwanjani, baada ya dakika 90 tutatoka kifua mbele. Mpira ukiisha nipigie simu.
Jinsi ambavyo unaweza ukajiamini ni kwa sababu Yanga umewachukulia kama ni timu ambayo haiwezi kuendana na kasi ya Simba, au umepima kitu gani ambacho nahisi kama Simba wanaweza kuibuka na ushindi, au unaiona sare, unaiona ushindi kwa Simba?
Kuna kitu kimoja, yani leo hii Tyson akienda akisema anapigana na Mzee Madata, mimi nitamshangilia Tyson. Nadhani unajua kwa nini. Kwa ndio maana yani Tyson leo akisema anapigana na Mzee Madata, baba yangu mimi nitamshangilia Tyson. Umeelewa?
Ndio.
Basi mechi hiyo tarehe 8 Simba anashinda. Baada ya mechi nipigie simu.
Umeoteshwa au unakiona kikosi cha Yanga ni kama hakijawaka sana kama cha Simba?
Tumetoka kuongea hapo na nikakwambia timu zote ziko vizuri, lakini mimi nakwambiaje, tarehe 8 baada ya mpira kuisha nipigie simu, mimi nitakuwa niko sehemu nimekaa na shangilia ushindi.
Sasa hebu tuzungumzie kwa imani hiyo hiyo ambao unaichukulia sasa. Hebu niambie kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao unahisi wanaenda kufanya kitu kikubwa sana. Tumeona kama Mkwala alienda kushinda magoli 3 jana, hat-trick. Vipi unafikiri ni Mkwala au Wateba ambaye ataenda kushangaza?
Hapana, hiyo ni kazi ya mwalimu. Siku zote mimi naamini kile ambacho mwalimu anakuja nacho siku ya mechi. Yaani line up mwalimu anakuja nao siku ya mechi, mimi ndo naharibu, sababu mimi na wewe hatupo kwenye uwanja wa mazoezi. Sababu mwalimu anapanga timu yake kutokana na wachezaji wamefanyaje mazoezi kwa wiki nzima kuelekea mechi husika inayokuwa mbele yao. Kwa hiyo nani atakuja, nani ataenda kumaliza mechi, hilo mimi sijui. Mechi zingine zinaweza kumalizwa sana mabeki, mechi nyingine inamalizwa na midfield, mechi nyingine inamalizwa na winga. Kwa hiyo nini kinafanyika ni mwalimu ndo anayejua nani atampanga hiyo ya mechi, na atakayempanga sisi kikosi tutakipokea, sababu tunajua wote ni wachezaji wetu na wanatupa kile ambacho mwalimu anawafundisha kwenye uwanja wa mazoezi kuja kutupa. Kwa hiyo tuko nyuma yao, sisi tunawasupport na tuna believe wataenda kufanya kile ambacho sisi tunataka wafanye, sababu siku zote mashabiki tunataka kusikia tunashinda pointi 3 kama nilivyokuambia. Baada ya mechi nipigie simu, sisi tutakuwa tumeshinda kutokana na ubora wa timu yangu, kutokana na ubora wa wachezaji wangu jinsi walivyo. Nina imani hata Yanga ingekuwa nzuri vipi, bado sisi tutaibuka washindi.
Lubigisa, uogopi kwa upande wa Yanga kuna mtu kama Pacome, Kuna Ziki, kuna Mzize, kuna Dube ambaye anaongoza magoli kwa sasa. Uogopi kwamba kwa fomu ambao wako nayo Yanga sasa hivi Simba inatakiwa wajipange, na pengine Simba lazima wawe na utulivu?
Utulivu hayo ni masuala ya wachezaji na walimu wao, sababu mwalimu anajua kabisa hao wachezaji wapo, lakini hayo pia ni majina tumetaja. Kama tukitaka tuanze kutaja majina, mimi nitataja majina.
Hebu yataje ambayo yanatisha.
Mimi sitaji, mimi siwezi kutaja majina sababu mwalimu wangu mimi anaweza kumpanga mtu yoyote kama ambavyo amefanya jana. Wewe jana ulijua kama Duchu ataanza? Hawakujua, lakini mwalimu alikuja na Duchu. Ulijua kama nani Mukwala ataanza? Hukujua, lakini alianza. Kwa mimi namwachia mwalimu, lakini imani niliyokuwa nayo mimi naenda kupata ushindi.
Lakini Lubigisa, maswali ni haya.
Yeah.
Simba wamepasuka mara nne mfululizo. Huoni kama Simba wana pressure zaidi ya Yanga kuelekea katika mchezo huo? Pengine inaweza ikawakosi pressure hiyo.
Hakuna timu ambayo haijawahi kuwa na pressure inapofika debi. Hata Yanga wana pressure pamoja na kushinda mara nne, lakini bado wana pressure na mechi hii. Kwa hiyo katika debi haijalishi nani kashinda mara nyingi, nani ameshinda mchezo uliopita au sijui imekuwaje, kila timu inakuwa na pressure. Kwa pressure alionayo Simba ni pressure hiyo hiyo wako nao Yanga. Kwa hiyo cha msingi tusubiri tarehe 8, tusubiri baada ya dakika 90 utaona nani atakuwa anacheka. Lakini mimi na imani nitatoka pale shamba la bibi ninacheka. Utakuwepo uwanjani mtafute, mimi nakaa VIPB.
Uwanjani nitakuwepo kwa kiwango kikubwa kabisa.
Basi mtafute, mimi nakaa VIPB sir.
Na wasiwasi mwingine ni kuhusiana na kocha, kwa sababu kocha amekuja amecheza mpaka dakika hii kwenye dabi, ni michezo miwili, huu utakuwa ni mchezo wa tatu. Kocha Fadlu Davids atakuwa na pressure zaidi kuliko kocha wa Yanga. Hilo unalionaje?
Sasa wewe unamsemea kocha. Sababu sisi mimi na wewe hatujui kama kocha na hiyo pressure ambayo unaisema. Tunachojua kocha yuko na timu mazoezini, anaitengeneza timu yake kwa ajili ya kwenda kupambana na Yanga. Hata ukisema pressure mimi sijui, labda kama wewe kakwambia kocha na pressure, kocha akakwambia ana pressure.
Lubigisa, tunafahamu dabi ya Kariakoo inaweza kamuondoa yoyote, na kocha wa Simba ataonekana kama hana dawa ya kuifunga Yanga.
Basi uzuri wa kocha upimwe na mechi ya Yanga tu. Uzuri wa kocha unapimwa kwanza hata na mechi ya Kingodi, unapimwa na mechi ya Toto Africa, unapimwa na mechi ya Pamba, ya Prison na mechi nyingine yoyote. Ndio inaonyesha huyu kocha bora. Kwa hiyo kocha kuwa bora sio lazima ifunge Yanga. Kuna mambo mengi anafanya.
Yote katika yote Lubigisa, ni kwamba umewapa nafasi Simba katika mchezo huo kwamba wanaenda kwa maana kufuta uteja mbele ya Yanga.
Habari ndio hiyo.
Basi nikushukuru sana kwa kuungana nasi. Tusubiri siku hiyo, mimi nitakutafuta.
Nitafute baada ya dakika 90 mimi nitakuwa uwanjani. Sasa nitakusubiri, sijui unakaa sehemu gani, lakini wewe ni mimi nitakutafuta, utaniona. Nikwambia bana, ndugu yangu umeona.
Sio kama tutakimbiana mara baada ya mchezo,
Mara ngapi nitakwambia unitafute baada ya mimi kwa nimeshinda hapo nitafute. Nani atamkimbia mwenzake?
maana utaanza kusema bwana sina mudi Lubigisa, siwezi kuongea sasa hivi.
Mara ngapi huwa unanikimbia nikikupa ahadi? Hii inaenda mara ya hii kesho kutwa itakuwa mara 4 tena utanitafuta.
Basi limeisha hilo, lazima tutafutane.
Shukrani shehe.
Asante sana.
Haya.
Naam, nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Lubigisa Madata Lubigisa, moja kati ya viungo bora kabisa wa chini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni miongoni mwa watu ambao mpaka dakika hii ni Simba lialia ile mbaya, na anasema Simba ana matumaini makubwa kufuta uteja dhidi ya Yanga katika mchezo unaofuata tarehe 8 dimba la Mkapa. Nini ambacho kitatokea kikubwa? Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kutoka hapa. Tutaendelea kupiga story na watu tofauti tofauti, makocha, wachezaji wa zamani, mashabiki na viongozi, ili kuweza kufahamu kuhusiana na mipango mizima kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Subscribe basi channel hii, like media, comment na kulike pia ni jambo zuri sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana, naendelea kuwa nasi kila wakati. Chao.